NLD! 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 Asanteni sana. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa chama chetu, ndugu viongozi wa vyama vya siasa mliopo hapa, ndugu msajili wa vyama vya siasa Tanzania, viongozi wa dini, taasisi mbalimbali tuliozialika ambao wamehudhuria hapa, wageni waalikwa wengine mbalimbali, assalamu alaikum. Habari za saizi. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi kwa kutuwezesha kufika hapa salama, tuko katika ukumbi huu saa hizi. Naomba nichukue nafasi hii adhimu niwashukuru sana viongozi wenzangu wa vyama vya siasa ambao mlifika hapa kutunga mkono leo hii. Waheshimiwa viongozi wa taasisi mbalimbali kama alivyosema katibu mkuu hapa mlioalikwa, ambao na uhakika mpo, karibuni sana pia katika mkutano mkuu huu wetu maalum wa kuchagua wagombea urais ambao watawakilisha nchi yetu kupitia vyama vyetu. Waheshimiwa, leo siku adhimu, siku kubwa kwetu sisi. Sitokuwa na mengi ya kusema, kwanza kwa umuhimu wake wa siku hii, lakini pia uzito wa jambo hili ambalo tunaenda kulifanya leo hii. Waheshimiwa ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu, leo hii hapa tuna kazi maalum, kazi kubwa, kazi ambayo chama chetu itaipa heshima kubwa sana. Toka tulikotokea, tulikoanzia vyama mpaka hapa tulipofikia, nafikiri mabadiliko mmeyaona na mambo ni mazuri sana. Tunakwenda kuweka historia mpya katika chama chetu. Tunakwenda kuteua wagombea wa urais kupitia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kupitia Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambao kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ni mimi mwenyewe hapo mnaoniona Mfaume Hamisi Hassan, na kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mheshimiwa Katibu Mkuu pale atasimama kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo karibuni sana. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, naomba sana, kuna agenda mbili kwa tatu mbele yetu muhimu sana. Moja ni kuchagua wagombea wa serikali za mitaa, za serikali mbili kuu kama nilivyosema. Pili, mabadiliko makubwa ya katiba katika chama chetu na mapendekezo ya nembo katika chama chetu pia. Lengo ili twende na wakati, twende vizuri na wakati, wakati ambao wanasema wenyewe wa sayansi na teknolojia, na sisi tunataka kuelekea huko. Tutaanza na uchaguzi, kisha tutaingia kwenye mjadala wa mabadiliko ya katiba yetu. Tunaanza na uchaguzi wa wagombea, halafu tunakwenda katika mabadiliko ya katiba yetu. Hivyo nawaomba sana washiriki, ili tumalize tukiwa wamoja. Aidha, nawaomba Watanzania watuunge mkono katika suala hili la uchaguzi mkuu ujao, kwani chama chetu kina sera bora kuliko vyama vingine vya siasa. Vyama vingine vinao sera, lakini NLD ina sera bora zaidi. Ukizingatia tuna kauli mbiu nzuri sana, uzalendo, haki na maendeleo. Hiyo ni kauli mbiu katika taifa letu, ni nzuri. Kwanza kuna uzalendo, kuna haki na kuna maendeleo, na vyote hivyo ndivyo tunavyoviona Kupigania katika nchi yetu. Lakini pia nawaomba Watanzania wote tudumishe amani, utulivu na mshikamano tulionao katika nchi yetu, kwa sababu bila ya amani na utulivu na mshikamano hakutakufanyika jambo la maendeleo. Na sisi tunawaomba, tunawaasa Watanzania wote katika kipindi hiki tunachoelekea cha uchaguzi mkuu, tudumishe amani, tulinde amani yetu kwa gharama zozote, tuhakikishe umoja wetu hauvurugiki, tuheshimu mamlaka ziliyopo, na sisi tunaomba tukipata ridhaa tuheshimiwe, na ndio maana tunasisitiza tuheshimu mamlaka. Jengine, tunaingia katika chaguzi, tusiwe na kutukanana, matusi hayana maana. Tuwe na sera, tutangaze sera, tusitangaze matusi. Kususia uchaguzi hauna maana. Tuingie katika uchaguzi tukashindane, tuoneshe nguvu zetu, tuoneshe sera zetu, wananchi watatuchagua. Ikiwa na sera nzuri kama za NLD, na uhakika watachaguliwa. Mwisho, nawatakia kila laheri katika mchakato huu wa kuwapata wagombea wa urais wa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika chama chetu. Uchaguzi wetu ndani ya chama utaanza hivi sasa baada ya kufungua, na inshallah wajumbe tunakuombeni muwe makini na kuombeni, sipigi debe, lakini ingependeza zaidi mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye tutakayemchagua apate kura zote za ndio. Ingependeza zaidi. Ama mimi wenyewe ndio mnanijua, mkisema mnapunguza, mkisema nipa zote, alhamdulillah, lakini ningeomba niwe kama mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nakushukuruni sana. Baada ya kusema hayo yote, natamka rasmi mkutano wetu mkuu maalum wa kuchagua viongozi ambao watawakilisha taifa letu kupitia urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na urais wa Zanzibar, na kubadilisha katiba yetu pamoja na nembo na mambo mengine ambayo tumeainisha hapa, umefunguliwa rasmi leo katika ukumbi wa Lamada. Inshallah, karibuni sana, asanteni sana.